Naitwa Anna Margaret Peter, mimi ni Trade Market kutoka World Distributors Tanzania Limited, kampuni ambayo inajishughulisha na usambazaji wa bidhaa mbalimbali, key distributor wa bidhaa za Unilever Tanzania.
Naam.
Kwenye Kilimanjaro Marathon 2026 tumeingia na bidhaa tatu, ya nne imekuwa kama ime chip in.
Chip in.
Tumeingia na Royco, Vaseline pamoja na Omo, lakini tukaona haitoshi kuishia hapo, tukaona tuwa sample na Dove, sababu zote ni part of Unilever.
Na Dove. Naam.
Tumeingia kama company, lakini tuwaonyeshe baadhi ya variant tulizokuwa nazo.
Baadaye.
Kwa hiyo tumeonyesha Omo, tulikuwa tuna banda letu liko pale, watu wameenjoy, wamepata, wamefanyiwa massage kwa maana baada ya kutoka kukimbia, lakini wamepata sample za sabuni na waliokuwa na uwezo kununua wamenunua, wamepata zawadi mbalimbali, vibegi, spray bottle, wamepata sabuni zenyewe, wamepata decanter za kuweka sabuni. Ukija kwa upande wa Vaseline, wamepata vifeni vidogo, headlight, wamepata sample za Vaseline zenyewe. Lakini kama haitoshi, kwenye Royco mchuzi mix tumeweza kuonyesha watu, tumesample nyama ambazo mtu imeungwa na Royco sotojo. Lakini bado pia mmoja mmoja aliyeweza kufika kwenye tenti tumempatia Royco sotojo.
Na kwa nini kwenye Kili Marathon International 2026 mko hapa? Ni nani mnamtafuta? Ni nani mnataka kumwambia nini?
Kwa nini tuko hapa? Sisi tunataka kumpata mtumiaji wa mwisho wa bidhaa zetu, yule ambaye anakwenda dukani na kununua wa mwisho kabisa.
Naam.
Achana na mtu wa jumla, achana na mtu wa rejareja, yule mteja ambaye anakwenda kununua. Kwa ili kumpata mteja wa mwisho inabidi kujichanganya. Hii ni platform kubwa sana, inajumuisha mataifa mbalimbali, lakini pia watu wanaokuja hapa ni wengi, watu 12,950. It's not a big, a small number, ni namba kubwa. Ukiangalia kwa bidhaa zetu, kwa mfano Royco ina target wa mama kwenye marathon, wanawake wameanza kuwa ni wengi sasa, wanaona umuhimu wa kukimbia, kufanya mazoezi, kuweka physical fit. Lakini ukija kwa upande wa sabuni, kila mtu anatumia, baba anatumia, mama anatumia, na maana inafulia kwenye familia. Ukija kwa upande wa Vaseline ni mafuta tiba, mafuta ambayo yanakwenda kutibu layer ya ndani na ya nje ya ngozi, kila mtu anatumia. Tuna ya watoto pale, tuna lotion za wanaume, tuna lotion za wanawake na kwa ujumla. Kwa hiyo tumeona ni platform nzuri kwenda kuingia pale ili kumfikia yule mtumiaji wa mwisho. Tukampa elimu, tukampa sample. Kesho kesho kutwa inakwenda kuwa mwalimu kule mtaani. Nilienda Kili Marathon, niliona kitu fulani. Akienda dukani ataanza kukitafuta. Nilienda Kili Marathon, nilipata Royco sotojo. Kili Marathon walinipa Omo au walinipa Vaseline au walinipa Dove, ataanza kuwa ameset mindset yake kwenda kufanya nini? Kuitafuta. Na imekuwa platform ambayo imetuonyesha, tumepata insight nyingi. Kuna baadhi ya wateja kumbe wanajua bidhaa zetu. Ah, nyie ndo fulani, oh, we know this and this. Ukija kwa upande wa Omo, mwingine anakuambia ile Omo inanukia kwenye nguo ipi? Yani, na tulikuwa tunafanya some demonstration ndogo ndogo za kuonesha ubora wa sabuni yetu na watu wamekuwa so excited.
Na tunapozungumzia soko sasa hivi kuna ushindani. Kuna mafuta shindani mpaka wanatuambia ni mafuta ya kutoka kwenye mimea asili. Sabuni, kuna sabuni shindani ambazo wanatuambia ni sabuni ambazo pia ni sabuni shindani zinaingia kwenye biashara, lakini pia hata katika masuala ya mapishi, ukizungumzia Royco Sotojo, mapishi sasa hivi kila mmoja anaweza kutengeneza recipes, anatoa kwenye YouTube, anaonyesha vitu kama hivi. Ninyi mmejipanga nini kama Unilever kuhakikisha kwamba vitu vyenu havina madhara, vitu vyenu ni rahisi kupatikana kwa wakati wote, na swala la mwisho kabisa ni la bei, ambalo hilo sasa huko kote tutazunguka, lakini tukija kwenye bei sasa ndio sisi tutaogopa, ndio bei ya wazungu tu, hatutaweza.
Sawa. Hapana. Sasa tuje kuzungumza, nianze na Royco sotojo mchuzi mix.
Na
Ni kiungo asilia, kiungo ambacho kinatengenezwa na viungo asilia, kitunguu saumu, kitunguu maji pamoja na tangawizi. Vinatangwa, vinawekwa kwenye mchanganyiko wa sotojo. Na kiungo kile ili kuweza kudumu muda mrefu tunatumia chumvi. Kwa hiyo tunasindika kiasili. Hiyo ni moja ambayo tunampa faida mtumiaji ambaye anakwenda kutumia Royco.
kwa hata nyumbani kwa maelekezo anaweza akafanya the same
Hawezi kufanya the same kwa sababu sisi tunachuma kwa wingi, tunasindika kwa wingi kisha tunaenda, yes.
na kitaalamu zaidi. Okay.
Na wanaotengeneza pia wanazingatia afya ya mlaji.
Mlaji.
Lakini ukija kwa upande wa Vaseline, Vaseline ni mafuta ambayo yamethibitishwa na wataalamu na yameandikwa dermatologist tested, kwamba yamepimwa na kuthibitishwa na wataalamu kwamba ni mafuta tiba, mafuta ambayo yanakwenda kutibu ngozi aidha ya nje kwa maana mafuta ya mgando, ama ngozi ya ndani kwa maana ya lotion. Lakini haitoshi, haishii hapo. Unakuja kwa upande wa Omo. Omo ndo sabuni ambayo ni mkali wa madoa sugu, sabuni namba 1. Leo tumecheza kwenye tope, tuna t-shirt zetu nyeupe na nini. Ukifika ukiliweka na Omo dakika 2, 3, 4 inakupa matokeo. Kwani kuna namna ambayo wateja, kuna watu waliseti mindset, wengi walikuwa wanajua Omo ni za watu fulani, kwamba ni sabuni gharama za watu classic, watu wanakaa maeneo fulani.
Klasi fulani.
Lakini tumeambiwa Omo ni ya kila mtu ambaye yuko chini ya $5. Tumemsample ndogo ya gramu 40, Kama alitaka kununua amenunua ya gramu kubwa kwa maana ya kilo 1 na gramu 500, ameona impact yake. Lakini ukija,
Na mna Omo za design ngapi? Maana naona Omo zipo za test tofauti.
yes, tuna Omo aina mbili za Omo. Tuna Omo Extra Fresh kwa maana Omo yenye manukato yanayokaa kwa siku 14 kwenye nguo, lakini tuna Omo Mama kwa maana ya Sky Chica, yenyewe ni ya kawaida, haina manukato. Na unazipata katika ujazo tofauti kama ujazo wa gramu 40, ujazo wa gramu 200, lakini pia tuna ujazo wa gramu 500, kilo 1, kilo 3.5.
Ndio.
Dove leo tulisample Loron kwa maana kwamba tulikuwa tuna kauli mbiu ya Omo inasema mbio ni jasho, usafi ni Omo, lakini kwa Roron tuliamini kila mmoja anatamani kusikia namna nzuri anaweza kufeel yeye kwenye mwili wake. Roron zetu ni antiperspirant ambayo inakwenda kusaidia kupunguza kiwango cha jasho mwilini. Sio kwamba jasho halitoki, lakini kuna namna kila mmoja anatokwa na jasho, lakini kupunguza kile kiwango cha jasho mwilini.
Nimeipenda hiyo. Mbio ni jasho.
Usafi ni Omo.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Maneno ya mwisho, unataka kumweleza nini kuhusiana na product zako unazotoa anayetutazama sasa hivi kupitia B5 Media?
Hello customer wangu, mimi napenda kuambia neno moja zuri. Endelea kutumia bidhaa za Unilever kutoka kwetu. Ni bidhaa ambazo zimethibitishwa, bidhaa ambazo zinakwenda kupa matokeo ya haraka zaidi. Iwe ni kwa Vaseline ya mtoto, baba na mama, kwa maana ya familia, lakini kadhalika Omo, Dove pia. Bei zetu ni rafiki, bei ambazo kila mtumiaji anaweza kutumia. Karibu Adworth, karibu Unilever, karibu Omo, Dove pamoja na Royco, Sotojo Jirambe.
Mtazamaji, tunaambiwa mbio ni jasho, usafi ni Omo.
Usafi ni Omo.
Hii ni B5 Media, tunakukaribisha tena.
Asante sana.